Tumemhoji ambaye anaishi kwenye kile chumba, anasemaje yeye alikuwa ndani akaona feni imepiga mzinga, yani imebutuka. Kwa hiyo tunahisi mpaka sasa hivi upelelezi wa awali inasadikiwa ni hitilafu ya umeme ambayo imeanzia kwenye feni, umewazidi nguvu. Twa mkaguzi msaidizi Shima Shomari Sefu, natokea Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ilala. Mnamo kama dakika 60 65 zilizopita, askari wangu alikuwa anapita na pikipiki hapa, akagundua kama jengo linaungua moto, akaweza kutupigia simu kituoni, nikaweza kutoa kikosi, kimefika kwa wakati. Kama mnavyoona hii nyumba ina ghorofa 8, lakini iliungua ni apartment moja ambayo anaishi raia mmoja wa asili ya Asia, jina bado sijaweza kupata kwa sababu bado ana shoki, lakini tumeweza kuokoa jengo lote isipokuwa pale anapoishia kwenye vyumba vitatu, sebule na choo ndipo ameathirika. Lakini tunashukuru moto umetokea mchana, watoto wametoka salama, hakuna majeruhi, hakuna mfu.
Ugumu ulikuwepo sehemu gani labda kwenye tukio hili kipindi hapo mlikuwa mnafanya shughuli?
Ugumu tunaweza tukasema taarifa wamewahi kutupa taarifa kama ninavyosema, wenyewe walikuwa wanahangaika kutoa vitu, lakini askari wa kwangu wa kituo changu alikuwa anapita na pikipiki ndio akaona tukio akaja kuniambia. Kwa maana hiyo tumetumia takriban dakika 5 kufika eneo la tukio hapa. Na huu moto tumemuoja ambaye anaishi kwenye kile chumba, anasemaje yeye alikuwa ndani akaona feni imepiga mzinga, yani imebutuka. Kwa hiyo tunahisi mpaka sasa hivi upelelezi wa awali inasadikiwa ni hitilafu ya umeme ambayo imeanzia kwenye feni. Lakini kama mnavyoona nyumba iko salama, chini biashara nafikiri baadaye zitaendelea kwa sababu TANESCO wako hapa wamerekebisha miundombinu ya umeme, kwa hiyo maisha mengine yataendelea. Nyumba iko salama. Nasema matukio ya moto kwa sisi wataalamu, matukio ya moto yako ya aina nyingi na yanasababisha visababishi vingi. Kuna mashambulio, kuna hitilafu, kuna uzembe na kuna kila kitu. Lakini ninachosema tu, inapotokea tukio kama hili, sisi tunatakiwa tupigie simu kwa wakati. Tukishapigiwa simu sisi tukifika, nafikiri tutakabiliana nao tu vizuri. Lakini kuna desturi imetokea, moto unatokea, watu wanaanza kutoa vitu ndani ni pasipo kuwajulisha wahusika ambao ni Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kama mnavyoona leo, nakwambia tumeweza kutumia dakika 5 kufika hapa na moto umezimwa ndani ya nusu saa. Kutokana na nini? Askari kapita kaona tukio akajulisha kituoni. Kwa hiyo ni taarifa tu zituwaie kufika ofisini kwetu, tutafanya kazi bila matatizo. Jeshi kama jeshi huwa tunatoa elimu kwenye media nyingi tu, nadhani na nyinyi wenyewe mashuhuda, tunafanya kazi na nyinyi kwa karibu. Kwa hiyo hii elimu watu waizingatie. Kwa mfano humu ndani tulipoingia, wahusika juu tumekuta vifaa vyetu vidogo vidogo wamejitahidi, lakini moto umewazidi nguvu. Lakini wakati wanajitahidi tayari wengine wakawa wanatafuta namba za zimamoto watupigie wenyewe, ni shughuli yetu. Sababu moto ukishakuwa mkubwa, fire extinguisher portable huwezi kuitumia, ila inasaidia kwa moto wa awali. Na kweli tumewapa elimu, wanazo na wametumia. Nimekuta takriban extinguisher 6 aina ya dry powder wametumia, wameshindwa sababu moshi nafikiri ndio umewasili, kwa sababu asilimia kubwa kunaungua ni class A fire, ni magodoro, vyandarua, nini ndio kunaungua. Kwa hiyo moshi umewazidi. Sasa sisi tumeweza kuingia kwa sababu sisi tuna vifaa vya kuingilia moshi ambao hauwezi kutuzuru.
Jina naitwa Seif Yusuf. Pili sasa hivi kwa sababu kuna gorofa ile pale juu pale karibu na kwa Kariakoo Bazari pia pale iliungua moto, na kuna gorofa ile pale pale Tropical Hotel pale iliungua moto karibu na msikiti wa Mtoro. Kwa hiyo ni kama matukio matatu sasa hivi katika maeneo yetu hapa ya mtaa Lumumba na Narung'ombe na Mahiwa. Matatu za juu juu mwishoni inatakiwa marekebisho ya nyumba pale. Lakini hakuna tukio kubwa ambalo limetokea kwamba mtu amefariki au kumetokea mtu ameungua na moto sana, hapana. Ni mtu mmoja tu ndo ambaye kwa sababu alikuwa anatumia fire ikamlipukia usoni, ndio kidogo michubuko michubuko ya moto imetokea. Mwito wangu mimi waweke fire extinguisher na ambazo zinauzwa sana mtaa Lumumba. Fire extinguisher ni kitu bora sana, wachukue kilo 6, kilo 9 mpaka kilo 12 kubwa kubwa, usichukue kilo moja, kilo moja haizimi kabisa moto kilo moja. Kwa hiyo wakae nazo majumbani ili kutokea moto unawahi kusevu. Kwa mfano kama hapo pangekuwa kuna fire extinguisher kilo 9 ingesaidia sana kuzima moto. Ile mlipuko wa feni tu vile hivyo jamu ikabasti, kwa pale mtu anawahi fire extinguisher anazima faster tu haraka sana iwezekanavyo.